Basi asante sana Wakulungwa, asante sana wana Nzengo, asante basi wote wale ambao tunawaita wanya Lukusa kwa kuendelea basi kutufuatilia, kwa kuendelea kuwa nasi ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka basi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo, maisha yale ambayo basi ni maisha ya kuungaunga, maisha yale basi maisha ya mashaka mashaka, kwa sababu usipokuwa makini kama kiongozi, usipokuwa makini kama kiongozi, wewe na wananchi wako wote kwa ujumla wenu, basi mtakuwa mnaishi maisha yale ambayo ni maisha ya mashaka mashaka, maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga. Ndio maana viongozi wakubwa ambao tunawasifu kila siku, tunawazungumzia kila siku, tunasema hawa wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa, lakini viongozi wetu hamuigi hata kidogo. Nyie basi mnakuwa kama vile ni watu ambao mmekwisha laaniwa. Sasa niweseme wazi kwamba usalama wa dunia kwa sasa hivi, usalama wa dunia kwa sasa hivi nadhani haupo mikononi mwa Marekani tena, kama vile ambavyo tumekuwa tukiaminishwa tangu tukiwa wadogo ya kwamba Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, ya kwamba Marekani yeye ndo ana uchumi mkubwa duniani, ya kwamba Marekani ndo kilanja. Sasa hivi miaka imeshapita, mambo yamebadilika, mambo si mambo tena. Ukiangalia sasa hivi ni wazi kwamba anayesimamia usalama wa dunia sio Marekani tena. Wapi wewe? Nyie wakina Mwakilembe mmekuwa ni waongo. Hapana, anayesimamia sasa hivi usalama wa dunia inavyoenda, kama una akili timamu, kama unajua kutafakari vizuri, kama unajua kufuatilia mambo vizuri, kama unajua kufikiria kwa kina, utaungana na mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa ya kwamba usalama wa dunia sasa hivi tena haupo tena mikononi mwa Marekani, kwa sababu Marekani ndio anayesababisha majanga duniani, anasababisha dhoruba duniani, anafadhili vita duniani, ameanzisha ugaidi duniani, amefadhili magonjwa yote ni yeye duniani. Yaani kila uchafu, kila upuuzi, teknolojia ya ovyo ovyo ipo ni yeye Marekani duniani. Kwa hiyo ni wazi kwamba usalama wa dunia kwa sasa hivi haupo tena mikononi mwa yule ambao wenyewe mnamchukulia ama mnamuona kama ndo taifa kubwa lenye nguvu duniani, kwa sababu yeye ndo anayechafua hii dunia. Alisema ndugu yangu mmoja kwamba aliniambia kwamba watu wengi, watu wanaofikiri ni wachache sana katika hii dunia. Watu wanaokaa chini na kufikiria na kutenga muda wao wa kufikiria ni wachache sana. Wengi wanafanya mambo ovyo ovyo, wengi wanafanya mambo kwa hisia hisia, na ndio tabia ya mabosi wengi, ndio tabia ya baadhi ya watu wengi, viongozi wengi, ya kwamba kazi ya kufikiri. Ndio maana wenzetu wakubwa wakubwa muda mwingi wanatumia kusoma vitabu, sababu kwenye vitabu ndo kuna maarifa. Na ndio maana tunawainsist na sisi pia hapa IBM, tunawainsist na sisi pia hapa MBM ya kwamba watu lazima mnunue vitabu, sio tu lazima vya Mpoki Buya Mwandagasa. Nunueni vitabu ambavyo mnahisi vinaweza vikawajenga kifikra, mkafunguka, mkapanuka ubongo. Sasa cha ajabu ni kwamba kazi ya kufikiri sio wote wanaiweza. Kazi ya kufikiri sio wote wanauweza. Wenye uwezo wa kufikiria kwa kina ni wachache sana. So kufikiri ni kazi ngumu kama kazi zingine. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Sasa Marekani naye hali ni mbaya. Marekani na hali mbaya sana sasa hivi. Kwa sababu jamaangu mmoja aliniambia Marekani ni taifa ambalo mara nyingi wao wana mikwara mingi. Wanaishi kwa mikwara mikwara. Wana biti nyingi. Wana vitisho vingi. Yaani wao wanaishi kwa vitisho vitisho, kwa mikwara mikwara, kwa sababu wanajua wazi kabisa baadhi ya mataifa maskini huko Afrika, baadhi ya mataifa maskini kule Marekani, Amerika ya Kusini, baadhi ya mataifa maskini huko Mashariki ya Kati, Baadhi ya mataifa masikini huko Ulaya Mashariki kwamba wamekuwa wakisikia tu vitisho vya Marekani wanaogopa. Kwa Marekani amekuwa akiishi na kufanya mambo yake, kufanya uchafu wake kwa kutegemea vitisho. Na jamaa wangu mmoja ananiambia vitisho huwa ni vizuri sana. Ni mzee wa jamba jamba Marekani. Mzee wa jamba jamba. Huyo ni Marekani. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba hali inavyoenda ni kwamba mataifa mengine makubwa makubwa yameanza kujitambua. Tumeona tu. Kwa hiyo Marekani mzee wa vitisho, anaishi kwa kupiga mikwara, kwa sababu yeye tayari ni taifa kubwa, ndiyo kama alivyojidhatiti, kama alivyojitambulisha miaka zaidi ya 100 iliyopita kwamba yeye ni taifa kubwa kama alivyojidhatiti. Kwa hiyo kinachomsaidia, kama alivyoniambia rafiki yangu, kinachomsaidia Marekani ni uhusiano tu na mataifa mengine, lakini haimaanishi kwamba wao ni wakali, ni watabe, wana nguvu, wanaweza kila kitu. Hapana. Kinachomsaidia ni amefanikiwa kuigawa dunia, akaweka vibaraka na rafiki pale na rafiki pale. Kwa hiyo kinachomsaidia ni kwamba ni relations, mahusiano ya Marekani na mataifa mengine ndicho kitu kikubwa ambacho kinamsaidia Marekani anaendelea kuishi na kutekeleza mambo yake yeye. Uhusiano wa mataifa mengine, huyo ni Marekani. Sasa kama ingekuwa na nguvu sana, nakwambia hivi, angekuwa na nguvu sana Marekani angeifuta Urusi. Mafamasialani angeifuta Urusi. Kama angekuwa na nguvu sana angeifutilia mbali. Vitisho, mikwara, figisu, ndio huyo ndio Marekani. Kwamba kwa miaka mingi sana amekuwa akijiendesha kwa staili hiyo, kwa namna hiyo. Ndio maana kidogo tu utaona tunakuwekea vikwazo, kidogo tu utaona kashapiga pini mtu fulani, kidogo tu utaona kashamwekea vikwazo mtu fulani. Lakini vikwazo vyake kwa mataifa yanayojitambua, kwa mataifa yenye nguvu, yenye uwezo, sio nguvu, yenye uwezo, wanaojitambua, wenye akili, vikwazo vyake ni uchafu. Vikwazo vya Marekani ni uchafu kwa mataifa yanayojitambua, ni uchafu. Sasa kinachomsaidia ni uhusiano na mataifa mengine. Na kama ingekuwa na nguvu ile ambayo wengi tunaifahamu leo hii, angeifuta Irani. Mimi nawaambia angeifutilia mbali Irani. Lakini nguvu hiyo sasa anaitoa wapi? Uwezo huo wa yeye Marekani kwenda kupambana na Irani anautolea wapi? Uwezo huo anautolea wapi? Vitisho. Kwa ukiona angekuwa na uwezo mkubwa sana Marekani, na hivi ninavyoongea, Korea Kaskazini tungekuwa tunazungumzia majivu sasa hivi. Majivu. Hamna mtu. Hamna maisha, yabaki magofu tu. Sema sasa Marekani hawezi. Hana uwezo wa kuingia vitani na Irani. Hana uwezo wa kuingia vitani na Urusi. Hana uwezo wa kuingia vitani na Korea Kaskazini. Hana uwezo wa kuingia vitani na mataifa yote yenye nguvu watabe. China. Lazima yeye atapitia pitia tu, yani yeye lazima ataingia China, atapigana na China kupitia Taiwan. Lazima yeye atapigana na Marekani na Urusi kupitia labda Ukraine. Lazima yeye atapigana, yani yeye ni kupitia marafiki marafiki. Marafiki marafiki. Lakini yeye kama yeye Marekani, kwamba ameamua leo Marekani, eti Marekani iko vitani na Irani. Hiyo shughuli wanaiwezea wapi? Ni shughuli pevu, patachimbika. Patachimbika, moto kuwaka. Yeye mwenyewe alitokuwa, yeye mwenyewe atatota. Yeye mwenyewe pia atashikishwa adabu. Kwa kinachomsaidia yeye mara nyingi anakuwa anajihusisha na migogoro ya mataifa mengine kwa kuwashirikisha wengine, kwamba shida zake anazifanya na zinakuwa shida za watu wengine, yani shida zake anafaa kuwa shida za dunia nzima.
Ndio maana mtaifa lote lile litakalomwekea litakalo ungana unga mkono kumuunga mkono Urusi tutaliwekea vikwazo vikali. Blinken hiyo. Ndio maana taifa lolote lile ambalo halitamuunga mkono Ukraine tutamwekea vikwazo vikali. Taifa anaonya kila siku, ni maonyo, ni maonyo na makatazo, ni maonyo na makatazo, vitisho. Lakini katika uhalisia ni kwamba ye mwenyewe anafahamu wazi kabisa hawezi ingia vitani na Irani. Ataingia vitani na Irani kupitia Israel. Sasa hivi Saudi Arabia amerudisha uhusiano wake na Yemen, ni pigo kubwa kwa Marekani. Saudi Arabia amerudisha uhusiano wake na Irani, ni pigo takatifu kwa Marekani. Saudi Arabia amerudisha uhusiano wake na Hamas, ni pigo lingine kwa Marekani. Saudi Arabia sasa hivi anashirikiana kikamilifu na Urusi, ni pigo kubwa lingine kwa Marekani. Saudi Arabia sasa hivi anajaribu kurudisha uhusiano wake wote ambao ulivunjika hapo katikati kwa sababu ya Marekani. Saudi Arabia, kwamba Urusi amemshauri kwamba ili wewe ili maana Saudi Arabia amekuwa akimtegemea Marekani kwa kipindi kirefu. Sasa akamwambia dunia ni kubwa. Urusi akamshauri Saudi Arabia arudishe ushirikiano wake na majirani zake na ndugu zake Mashariki ya Kati, ili aache kuwa tegemezi, aache kumtegemea sana Marekani kwa siku zijazo. Ni pigo kubwa kwa Marekani. Amechukia, ameghadhabika. Ndio maana mwaka jana niliwaambia kwamba aliye nani waziri wa mambo ya nje wa Marekani alisema wazi kwamba kuna kila sababu ya ku-overview, ya kureview uhusiano wake yeye na Saudi Arabia, kwa sababu hawamuelewi Saudi Arabia yuko upande gani, hawamuelewi Saudi Arabia kabisa. Huyo ndio Marekani. Vitisho, mikwara, kuyatumia mataifa mengine kwa maslahi yake binafsi. Lakini mkiungana tu kama Waarabu, anakaa pembeni, atapitia wapi? Mkiungana kama Waafrika, anakaa pembeni, atapitia wapi? Ndio maana unaona China na Urusi na India wameshibana hivi. China, Urusi, India, Irani wameshibana hivi. China, Urusi, India, Irani, Venezuela, Brazili, Tajikistan, Takistan, Uzbekistan, Kazakhstan wameshibana hivi, kwa sababu sasa huwezi kumtegemea mtu mmoja miaka yote, mnakuwa ni wajinga. Lazima mjitambue. Wenzetu wako mbele ya muda, wenzetu wako mbele ya muda, sisi tuko nyuma ya muda. Asanteni sana Wakurungwa. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Asanteni sana Wakurungwa.